Kila mwaka visa vya wasichana kukeketwa huripotiwa mara kwa mara na kufuatiwa na kampeni za kukomesha itikadi hiyo miongoni mwa jamii za Kenya.
Katika jamii ya Kalenjin, ingawa wasichana wengi walio na umri wa kuwa shuleni hawaendi kukeketwa, kumekuwa na ongezeko la wale wanaokeketwa wakiwa katika ndoa, hasa katika eneo la Mogotio mpakani mwa kaunti za Nakuru na Baringo. Brygettes Ngana alizuru eneo hilo na kuandaa makala haya ya ukeketaji ndani ya ndoa.
Elizabeth Parta ni mwepesi wa kufanya kazi zake za nyumbani. Boma lake lililoko Mogotio, kaunti ya Nakuru, limekuwa makao ya wake waliofukuzwa na mama zao katika ndoa. Hii leo Mama Elizabeth, kama anavyojulikana na majirani wake, alikuwa amempokea Margaret Kipruto na mjukuu wake pamoja na kina mama wengine wanaoishi hapa Lemolo. Inasemekana mwanawe Margaret alifukuzwa na mumewe alipokataa kukeketwa. Mwanawe Margaret alikuwa amejaliwa na wana watatu wakati ndoa ilipovunjika.
Kwa watoto yangu yote hakuna ile imeenda, kwa maana hata mimi mwenyewe nimekataa kuenda kuharibu mtoto ya mwenyewe. Na sasa kwa vile hawa wanaume anaendanga na imekatazwa kwa wasichana, wasichana ikai. Sasa kwa ya nini kuharibu mtoto ya mwenyewe?
Kina mama hawa wananieleza kuwa ingawa wenyewe walikeketwa enzi zao, wanaghadhabishwa na jinsi wana wao wanafurushwa ndoani.
Lazima tutakataa hiyo mambo. Mwenye nataka kukatasha watoto yake akatae. Kama ni kufukuzwa ikae nyumbani ikae. Kwa maana hiyo hawezi penda wasichana aende kiunduni.
Wakati wanaoa unaona wanapendeleana, wakipendana wanaoana, lakini baada ya kuzaa watoto ndo anaanza kudharau mwingine ama anaanza kutesa ule mwingine.
Kwa zaidi ya muongo mmoja, Mama Elizabeth alikuwa maarufu kwa ukeketaji wa wasichana kabla ya ndoa zao.
Saa ingine nalipwa 200 kwa mtoto ile iko na mjamzito, kwa sababu mimi nasema sasa hii mjamzito hii inaweza letea mimi maradhi ama tabu mingi, lakini ile iko mzima ni shilingi 150 ama saa ingine 100.
Ni miaka 3 tangu aache shughuli na sasa ni kiongozi wa kina mama katika eneo hili ambao wanaishutumu jamii kwa kuendeleza ukeketaji hasa miongoni mwa walioolewa.
Mara nyingi tukiongea na hao wamama wanatuambia kwamba shida inatoka kwa nyumba ndani. Kuna mama alituambia mzee yake alikuwa akiambia, "Hebu shika hiyo kitu yako, sitaki nikuse nikifanya kazi yangu mpaka nimalize." Sasa vitu kama hiyo ilifanya wengine wakaenda.
Wanaume katika jamii hii wamekataa kuzungumzia suala hilo, ingawa baadhi walitueleza kukeketwa kwa mke kunategemea na matakwa binafsi ya mume. Kufikia mwisho wa mwaka huu, inahofiwa kuwa idadi ya wanawake wanaokeketwa itafikia milioni 200 kote duniani. Takwimu hiyo imesababisha kampeni dhidi ya mila hiyo ielekezwe kwa walioko katika ndoa.
Most of the things that they want to see happen can't happen because the men in their lives have not been informed. They do not know why do we need to have this particular change. So when we involve the stakeholders, the gatekeepers in the society, now they come on board, they now see the effects of FGM.
Katika nyumba hii yake, Elizabeth Parta anaendeleza kampeni yake ya kuhamasisha jamii hii kuwacha kuwatahiri wasichana wadogo na pia kina mama ambao wenye kwenye ndoa. La kushangaza ni kuwa wanaume katika jamii hii wameendelea kukimya juu ya swala hili ambalo linaendelea kuwa donda sugu kwa wanawake wa jamii hii. Brygettes Ngana, NTV, Nakuru.